Kazi bwana inakuja kuanzia hapa. Tunamwona bidada moja anaingia chumbani na kumkuta mshikaji akiongea na simu. Mshikaji alikuwa akitoa maelekezo kwa mwenzie, anaitwa Alex huyu jamaa, na huyu bidada hapa ni mke wake. Akamwambia samahani, chakula kiko tayari. Alex tu alijinyosha. Huyu dada anaitwa Ogaji. Bidada anamwelekeza chakula kiko jikoni. Jamaa akamwambia kwanza mimi sijisikii kula, nimekwambia kwani nahitaji chakula. Alafu nishakwambia usiniite mume wako na sitaki kabisa hayo maswala, na sijakuelekeza mimi na njaa au tumbo langu umeona mimi na njaa saizi hapa eh? Hebu nipishe kwanza, usiletee usumbufu. Ni kwamba huyu jamaa, huyu bidada unamuona hapa pembeni ni mke wake na ameletwa na mama yake mzazi, na mshikaji wala hataki hata kumsikia huyu mwanamke. Ni kwamba yeye apendezwi na wanawake kutoka vijijini. Basi huyu dada baada ya kuona sasa jamaa kazingua hataki kwenda kula, ikabidi aweze kuchukua hapo sasa kitenge aweze kuingia katika kitanda ili aweze kupumzika. Ni siku ya kwanza amefika. Mshikaji akamuuliza sasa nini? Unataka nini? Mbona nikuungutia? Ndo tabia gani hiyo? Akamwambia jamani, kwani nimekukungutia kwani na nguvu? Sitaka nilale. Unataka ulale wapi? Bidada akamtazama mshikaji akamwambia sikiliza, unataka ulale wapi? Wewe unaenda rudi bwana huko. Unaenda kulala wapi? Bidada akawa amerudi. Vipi unaenda wapi? Unataka ulale wapi? Hebu kwanza ni si hapo kitandani jamani. Hapo kitandani ukalale wapi? Wapi wewe ndo kalale? Jamani, akamwambia wewe huwezi kulala kitanda kimoja na mimi, lala hapo chini. Ni kwamba Alex anaongea kinoma noma, anakwambia sitaki hata kukuona hapo. Sasa bibie ikabidi aweze kutandika hicho kitenge chake hapo aweze kulala. Sasa cheki michezo ambayo mshikaji anafanyiwa na bibie ambaye sasa ni Ogaji. Mshikaji akawa anaongea huku anatazama taratibu. Yaani wanawake wengine sio muelewi. Nimeshasema sikutaki. Sasa jamaa akaanza kumeza mate ghafla. Kuliko tena anameza mate. Bwana wewe, ni kwamba bibie amekaa mtego fulani hivi. Mshikaji sasa ndo nini tena hiki ninachokiona hapa? Mtume rasuli. Sasa Alex akawa anaangalia fulani hivi macho fulani kuiba. Hebu jifunike bwana. Sasa ndo nini sasa jifunike hapo. Bibi akamwambia sasa jifunike nini wakati na hili joto? Huku bibi anaendelea kunyosha kidogo miguu, mara akajitikisa kidogo, mtume roho yangu we. Alex kule atatoboa mpaka asubuhi, na kaletewa mke na mama yake na kaambiwa huyu ndo mke wa kuoa. Sasa atafanyaje mkali? Mimi nikukumbushe kusubscribe pamoja na kulike na kucomment, usisahau pia kushare video hii. Kubwa zaidi usisahau kulike bwana. Hebu tuendelee sasa, ilikuwaje? Story kumbe ilianzia hapa. Mama yake Alex alikuwa ni mgonjwa tena mahututi kabisa. Lakini sasa ilikuwaje? Ni kwamba mshikaji aliombwa na mama yake, mwanangu naomba nisikilize. Huyu ni mwanamke ambaye sasa mama, hebu tazama kwanza hali yako ya kiafya, usianze kuongea mambo mengine. Maswala tena mke tena anaanzia saa ngapi? Angalia kwanza mwenye hali yako binafsi, usianze kuangalia tena maswala mimi nioe lini. Hapana mwanangu, mimi ninachokuomba. Mama shida nini tena? Mama shida nini? Mama ghafla hali ikawa ni mbaya, lakini ombi la mama ni kwamba jamaa aliombwa kwamba amuoe bibie huyu ambaye sasa ni Ogaji. Na mama ndilo maelekezo ambayo aliyoacha hapa, alihitaji kwamba jamaa aweze kumuoa huyu binti kwa sababu mama anamfahamu vizuri. Mshikaji alikuwa hataki kabisa. Mama, hebu jitazame kwanza hali yako, usianze kuongelea masuala tena ya kuoa. Akamwambia mwanangu hapana. Baadaye daktari akamuita na kuweza kuongea naye, akamshauri vitu vya msingi sana. Akamwambia kwamba mama yako yuko katika hali mbaya. Ndio ninaelewa kwamba mamangu yuko katika hali mbaya. Sasa inatakiwa ufanye kitu kimoja. Hebu mpe kile ambacho anachotamani kukisikia kwa nyakati hizi za mwisho. Usitoshe mama yako anaumwa ugonjwa wa moyo. Akamwambia sawa daktari, naelewa. Sasa ikabidi mshikaji aweze kumchukua bibi na kuanza kuishi naye. Ndivyo mchongo ulivyoanza bwana. Sasa mshikaji leo ni siku nyingine aletewa nguo na bibi. Anamwambia sikiliza, hizo nguo mimi wala hata sitaki kufuliwa na wewe. Wala sitaki uweze kuzifua nguo zangu, sija kuomba. Akamwambia he, jamani, kwa hiyo kwani mimi nimekuomba? Sijakuomba unifulie nguo zangu. Wewe ziweke hizo nguo hapo, nenda kufua mimi mwenyewe. Kwa Alex unaniambia mimi najipendekeza? Ndio, kwani mimi nimekuomba sasa? Bibi bwana kwa hasira akamtupia minguo yenyewe, akamwambia na utajifulia mwenyewe. Bibi kwa hasira akabidi kuondoka. Ni kwamba Alex hataki mazoea kabisa na huyu bidada, akabaki anasema ni yani anafikia anaweza kanishawishi. Ananishawishi mimi kivipi? Sasa ni siku nyingine bibi akaandaa breakfast, karibu chai. Mimi sitaki chai, kwani nimekuomba chai bwana? Mimi sijakwambia uniandalie chai, sijakwambia uniandalie chochote. Sijakwambia na jamani, wewe mwanaume vipi? Sema kuandalia chai. Nimekuomba kwani? Kwani mimi nimekuomba uniandalie chai yako? Hebu niache mwanamke, mbona unanichanganya? Sasa Alex akamwambia sikiliza, ingia chumbani, nenda kachukua begi lako, wala sihitaji kushare chumba kimoja na mwanamke wa kijijini kama wewe. Ingia chap chap, chukua begi lako. Bibie bwana kwa kashfa hizo akaona isiwe kweli, ikabidi aingie chumbani na kuchukua begi lake la nguo na kuelekea kwenye chumba kingine. Ni kwamba mshikaji hamtaki hata kumuona kwenye chumba chake. Bibie basi akawa ameingia kwenye chumba ambacho sasa inatakiwa alale mwenyewe. Sasa ni nyakati za usiku, mshikaji akaingia jikoni chap chap na kuanza kula chakula, lakini yeye mwenyewe alisema kwamba hatakuja kula hiki chakula cha huyu bibie. Sasa bibie akamfumania, ehe, leo nimekukamata. Unafanya nini hapa jikoni? Jamaa kwa aibu akaanza kusema, Mimi nimekuja tu kuangalia angalia tu mazingira kama kila kitu kiko vizuri, wala sijaje kula chakula chako. Ah, kwa hapo nakula nini? Hamna, yani unajua nilikuwa tutamani tu nionjeonje tu vitu kidogo. Ah, kwa hiyo uonjeonje vitu kidogo ndio unakula chakula nilichopika mimi mwanamke wa kijijini. Mimi nilipika mimi nimekuja tu kuangalia chakula kwamba kina ladha nzuri, vitu kama hivyo, lakini kumbe jamaa njaa ilikuwa inamuuma. Bibi akamwambia, ah, subiria unakulaje? Ah, wewe nipishe bwana. Bibi ikabidi tu acheke, akasema jamani leo nakula chakula cha binti wa kijijini. Jamaa ndo kwanza na lamba zake na kijiko, akamwambia hebu nipishe kwanza niondoke. Mshikaji anajikuta kukaza, sijajua kwa nini anakaza sana. Sasa hii ni siku nyingine tunaona kuna ugeni hapo umeingia ndani ya nyumba. Huyu mgeni aliyekuja anaitwa Amos na ni rafiki mkubwa sana wa mkali Alex. Huyu bwana Amos anapenda wachumba sana, sio kawaida. Na leo amefika hapa, mshikaji akawa anamsifia nini, mlinzi ikabidi aweke begi na kuweza kuondoka. Sasa anachokifeli bwana mkubwa ambaye ni Alex, anamtambulisha huyu bibie kama nani, mfanyakazi wa ndani wala sio mke. Amos bwana akamsalimia bibi akamwambia, "Ese umependeza sana." Bibi akacheka akamwambia, "Ah, aisee umependeza pia na wewe kwa kweli, you look so handsome kwa kweli kakaangu." Amos bwana akameza tu mate baada ya kumshika bibie mkono, akamwambia anashukuru kuweza kukufahamu. Bwana we, mshikaji ana wivu sana. Hebu toka bwana hapa. Yote yetu ni kwa sababu ya wivu. Yaani anavunga mpendi lakini kama anampenda hivi. Sasa baada ya hapo mshikaji akamuuliza, "Ese, unakaaje ndani ya mali kama hii rafiki yangu unajua? Beki tatu kabisa huyo. Au masiala rafiki yangu. Achana naye huyo, achana naye huyo bwana. Huyu beki tatu tu. Ah, kwanza niambie vipi kwanza mambo yanaendaje huko? Mambo safi." Akamwambia, "Hebu ingia kwanza huko mwanangu. Aise, umependeza sio poa." Sasa dakika sio nyingi mkali sasa ambaye ni Amos. Mimi sitamlaumu Amos kwa lolote ambalo watu walifanya kwa sababu mshikaji tukamkataa mchumba. Amos alivyoingia huko akamsalimia bibie. Bibie bwana ni mcheshi sana. Akamwambia, "Aise, niko hapa naandaa chakula. Si unajua tena tayari ishakuwa jioni hii. Ah, si unajua tena rafiki yangu. Na kuna vitu nataka nikavichukue pale dukani ili nije nimalize malizie kupika hapa." Akamwambia, "Ah, sasa mshikaji ambaye ni Amos akana jaribu jaribu kidogo tupia tupia nyavu. Si unajua wanaume vile tulivyokuwa janja janja. Jamaa akawa anamuuliza vitu vidogo vidogo. Na bibie kiukweli na yeye pia ni mwongeaji. Sasa hiki kitu wakati kinaendelea hapa, mkali sasa ambaye ni Alex akawa anakuja taratibu na anaona hiki kinachoendelea, wamepeana mkono, wamepiga story nini. Hiki kitu mkali kikawa kinamuuma kinoma noma, ambaye sasa ni nani? Ni Alex. Na yeye mwenyewe amesema kwamba hamtaki bibie wala hata amuelewe. Alivyokuja hapa akaanza kufoka foka tu. Wewe chelewa kupika sasa mpaka tutakula saa ngapi? Hebu pika bwana, unapiga piga story nini? Na sijajua tutakula saa ngapi. Wewe siwezi. Yote haya jamaa anaongea tu kwa sababu ni wivu. Na sijajua wivu utaisheje. Ndio kwanza mwenyewe kakanyega kamtambulisha kwamba bibie ni mfanyakazi wa ndani wala sio nani mke wake. Jamaa akamwambia sasa nini bro, mbona unaongea sana? Amesema anapika. Dakika chache tu hapa atakuwa ameweza kupika. Na sasa hivi chakula kina hivyo. Ah, mjue huyu. Mimi namjua. Namjua huyu. Yaani anachelewesha chakula sana. Alafu usimuongeleshe ongeleshe. Nitakiwa afanye kazi zake. Jamaa anaongea kinoma noma. Yote hii ni kwa sababu tu ya wivu, lakini anavunga kwamba hamuelewi mchumba kwa sababu kaletwa na mama. Basi mshikaji akamwambia haina noma, hebu ngoja nimsaidie kwenda kuchukua hivyo vitu dukani. Akamwambia nashukuru sana. Akamwambia nashukuru sana kwa kweli. Sasa unashukuru nini? Sikaniambia nenda kunisaidia jamaa dukani. Anakusaidia nini sasa? Ni kitu gani hapa kinachoendelea kati yenu? Jamani, sana nisaidie tu kwenda dukani. Yaani nisaidia ni kama msaada. Msaada gani? Hebu toka bwana, nenda kapike huko. Akamwambia nashukuru sana kwa kweli, nashukuru sana. Leo kazi anayo Alex. Sasa hapa mezani ndiko kituko kinapotokea. Hebu angalia, bibi akawa anamhudumia nani? Amos. Akampakulia chakula. Baada hapo jamaa linaongea ongea tu. Ah, yani aisee, chakula cha leo hata kijaiva mapema eti. Huku linamtazama tazama bibi, wanatazamana macho fulani hivi. Hawa wenyewe wawili wanajuana kwamba ni mme na mke, lakini sasa ujamaa mgeni hajui. Bibi akafanya mchezo fulani. Akamuinamia mshikaji akamuuliza, vipi nikuongezee chakula chochote kaka yangu? Hasa mkali ambaye ni Alex, hebu toka bwana hapa. Unainama inama sana ili weje. Hebu toka, chakula sio ushatuwekea hapa. Bibi alivyoenda jikoni, acha acheke mbavu mpaka zikawa zinamuuma. Jamaa anavunga mpendi, lakini ndo vile tayari kashajua mshikaji kwamba ananipenda, soma ndo vile kwamba anakaza. Sasa bibie baada hapo ikabidi aweze kuelekea jikoni, akasema na nishakupata, nishakujua, nishakujua. Sasa hii ni siku nyingine mshikaji ambaye sasa ni Amos. Amos bwana, kumbuka afahamu kinachoendelea. Alipofika hapa akaja na kifurushi chapo bwana, humu ndani kaeka zawadi. Bibi akamwambia, "Ese, niko nafanya fanya hapa usafi haraka haraka ili msichelewe kupata chakula." Jamaa akasema chakula cha jana kilikuwa kitamu sana. Saloni nimekuletea zawadi. Bibi, jamani, umeleta zawadi gani tena? Akamwambia hii ni nguo. Akamwambia jamani, nashukuru sana jamani, nashukuru sana. Sasa bibi ambaye ni Ogaji akawa amepokeza zawadi. Sasa jamaa yuko hapa sebleni, ghafla anageuka kushoto na mwana bibi yeye Ogaji ametoka chumbani kuvaa hizo nguo. Alipokuja sasa hapo sebleni, Alex kumbuka siku zote anakaa naye hapa ndani wala hata amfagiliagi, yani amfuatilii. Sasa leo bibi kavaa hizo nguo, jamaa anaangalia mzigo huko nyuma, mashallah. Jamaa akamwambia sasa umependeza sana ise, yani sijawahi kuonaga mwanamke mzuri kama wewe. Bibi akasema asante. Ni kwamba hizi nguo kazinunua nani? Amos.
Asangalia kichwa cha Amos akamwambia, samahani, unaweza kugeuka kidogo tu kwa ajili yangu. Bibi ikabidi ageuka. Oh, ise Mungu wangu, Jesus Christ, sija kuonaga kazi kama hii. Alex huko pembeni kichwa kinawaka kishenzi. Anajiuliza, jamani, vipi tena hizo nguo ulimnunulia? Akamwambia, ah, ndio bro, nimemnunulia. Kumbuka Amos ana siku chache tu kaja hapa. Akamwambia, sasa umemnunuliaje bila hata kuniuliza? Aka sasa kaka, kwani shida iko wapi? Shida iko wapi kakaangu? Alex yuko kwenye kocha anasema hii sio sawa, lakini ungeniomba bibi kugeuka nyuma, mkali ambaye ni Amos analalamika tu, my God, my God. Sasa mkali ambaye sasa ni Alex anaongea tu hapo chini. Ah, hii sio nzuri bwana, nenda kabadilishe nguo huko ndani bwana. Unataka kumshawishi nani huko ndani? Kabadilishe hizo nguo bwana. Sasa mkali ambaye sasa hapa ni nani? Ni Amos anasema, kaka, sasa shida nini kwani? Shida iko wapi jamaa? Shingo tu inaangalia juu huko. Wewe umeona kazi hiyo? Mimi naichukua. Akamwambia acha ujinga bwana. Huyu ni mfanyakazi gani bwana? Akaweza kwa akili yako sio ni mwanamke wa kuoa. Bwana, huyu ni mfanyakazi tu, wewe mwangalie kama mfanyakazi. Ni kwamba bwana mambo yashakuwa ya moto. Sasa leo hapa tunamwona mkali ambaye ni nani? Ni Amos anatoka chumbani na akiwa ameulamba sio poa. Mshikaji anamwambia sasa umependeza sana, vipi mtoko wapi tena? Jamaa akachukua kwanza kinywaji akanywa. Baada ya hapo akamwambia, ah, kaka leo una mtoko mmoja mkali. Ghafla tunamwona bidada ambaye ni nani sasa? Ni Ogaji, na yeye pia akashuka leo tena akatupia. Kama kawaida mtoto wa kupendeza, kilembo sio poa. Bwana we, baada hapo akamwambia mimi niko tayari. Mshikaji anashangaa, vipi tena? Mshikaji anamwambia kila kitu kiko sawa. Akamwambia ndio niko sawa tu, hamna shida. Mshikaji anauliza sasa vipi tena? Kulikoni? Akamwambia chakula nimekuwekea jikoni. Inabidi sasa waweze kutoka. Leo mshikaji anamtoa tu kidogo kwanza, akamtanguliza mbele, anaangalia kazi hiyo. Sasa mshikaji akabakia mwenyewe analalamika ndani. Yaani mwanamke huyo mwanamke hivi kweli ana akili timamu? Yeye anataka akae ndani, mimi si ndo mke, mimi si ndo mume wake. Sasa anaondokaje na huyu mshikaji sasa ndo nini? Baadaye sasa akampigia mama yake simu akaanza kulalamika, mama, huyu mwanamke anampenda rafiki yangu eh. Anaondokaje na rafiki yangu? Mama yake akaanza kumpa kisomo, akamwambia sasa sikiliza, huyu mwanamke wewe mwenyewe ndio umemtenga, ndio maana inabidi sasa ageuke kwa rafiki yako sasa. Na ukiendelea hivyo utampoteza. Ni kwamba mshikaji akawa anaangalia tu muda, watu bado hawajarudi bwana, ilikuwa inamuuma kinoma noma. Sasa baadaye bibie akawa amerudi ambaye ni Ogachi kutoka katika out ambayo alikuwa ametolewa na bwana Amos. Baada tu ya kufika ilibidi kwanza apumzike, hajazoea sana kutoka toka nyumbani. Basi bwana, baada ya kuwa amefika hapa, kuna simu ilikuwa ikiita na alivyoitazama vizuri aligundua kwamba ni simu ya mama mkwe ambaye ni mama yake Alex. Alipokea na kumsalimia mama. Baada ya hapo sasa ni kwamba mama alikuwa anauliza juu ya maendeleo ya ndoa yake yeye pamoja na mwanae. Alimwambia mama, tuko vizuri tu, tunaendelea vizuri, mengine yote nayasolve vizuri, wala hakuna tatizo. Sasa bwana, tunatoka hapo. Hii ni siku nyingine tunamwona mshikaji ambaye sasa ni Amos kamshika mkono bibie. Amos hajui kwamba huyu ni shemeji yake. Sasa Alex anaongea tu kwa hasira muda wote, anapiga piga tu kelele. Anauliza sasa, kwani shida nini bwana? Mimi mwenyewe sinamtoa huyu mshikaji. Leo ilikuwa ni siku ambayo sasa mkali ambaye ni nani? Ni Amos alikuwa anaondoka. Sasa bibie inabidi aondoke na kumwaga huyu mshikaji. Basi mshikaji alikuwa anaongea vibaya noma noma, sio poa. Yaani wasichana wengine usiwazoezoee kaka bwana, hamna shida. Hamna shida wapi? Ni kwamba mshikaji ambaye sasa ni Amos, weekend hii ndio ilikuwa siku yake ya mwisho kuweza kuondoka. Sasa bibie yote ambayo yameweza kutokea baina yake na mkali ambaye ni nani? Ni Alex, yalikuwa anamfanya awe na furaha sana. Yeye anaelewa kwamba Alex anampenda kwa dhati. Sasa hii ni siku ambayo bibi alienda supermarket na simu yake ni kwamba ilizima. Sasa mshikaji alivyomwona tu akasimama. Mbona nimekupigia muda wote? Akamwambia simu yangu bwana ilizima, ndio maana nikashindwa kuweza kupokea simu zako. Ni kwamba mshikaji alikuwa amemsubiria kwa muda mrefu sana bibi tokea alivyoenda supermarket amechelewa kurudi. Akafunga mlango akamwambia hebu nenda bwana, nenda, nenda huko. Jamaa ajikuta kwamba ana wasiwasi sana kuhusu usalama wa bibi, lakini hamna chochote, bibi ashajua hili jinga linanipenda hili. Kwa Ogaji ni furaha sana kwa sababu anajua tayari mshikaji nishamkamata. Sasa leo bibi alivyogundua kwamba mshikaji anashuka, ikabidi aweze kumfanyia mitego fulani hivi ya kijanja. Mshikaji anashuka kutoka kwenye ngazi hapo, anamwona bibi kainama anafutafuta kiti nini. Jamaa sasa naye kashanogewa, ikabidi avunge kama vile anafunga funga kiatu. Bibi akamuuliza vipi, nikusaidie kitu gani? Mshikaji akamwambia hamna chochote ambacho ninachokihitaji, ni kwa tumekuja tu kuangalia angalia vitu huku kama vimekaa vizuri. Alafu nishakwambia bwana, usifanye fanye usafi kila siku huko anamsogelea sogelea kwa nyuma. Usifanye fanye usafi kila siku. Hivi vitu viko ni visafi bwana. Hamna, navifanya tu usafi, vina vumbi. Hamna vumbi mbona hapo? Jamaa sogea sogea kwa nyuma anagusagusa nini? Wanaume tuna tabu sana. Bibi hamna, yani hamna bwana, usifanye usafi mara kwa mara, pumzika eh. Pumzika bwana, wewe unafanya fanya usafi kila muda. Basi niambie unataka kitu gani? Kwani mimi nimekwambia kitu gani? Nikiwa nataka si nitakwambia. Ila usifanye fanya usafi kila siku. Sasa jamaa anaondoka anarudi tena. Anamgusa kidogo kwa nyuma. Nimekwambia bwana usifanye fanya usafi, mara kashika kiti. Bibi sasa anamuuliza kwani kiti kina shida gani? Naona kama kimekaa vibaya hiki kiti. Bwana usifanye fanya usafi. Yaani iko ndicho kitu jamaa alichokiongea, hana pointi za msingi. Ni hatari wanaume bwana.
Jamaa akawa anaangalia tu mzigo huko anameza mate. Ah, hii kazi sijui nifanyaje Mungu wangu, na nishakanyaga, nishamuita kwamba ni binti wa shamba nini. Basi sasa mshikaji bwana ikabidi atafute akili namna gani ya kumuingia mshikaji. Nyakati za usiku sasa zilivyofika, mshikaji akamuita bibie. Bibie alikuwa ameshalala tayari ambaye ni Ogachi. Alex akagonga. Samahani bwana, naomba unisaidie unifungulie. Bibie akafungua mlango. Mkali ghafla kaingia. Analalamika kwamba ni mgonjwa anaumwa. Ah, yani hapa najisikia vibaya sana, akashika kiuno nini. Bibi akamwambia kwani shida nini? Yani hapa naumwa vibaya, naumwa vibaya, ndio technique ambayo mshikaji amekuja nayo. Sasa sijui anataka nini. Akamwambia ni hapa najisikia vibaya, kichwa siko vizuri. Bibi basi kumpapasa papasa nini, kamshika shika. Shida nini jamani Alex, jamani shida nini mume wangu? Yani acha tu, yani najisikia vibaya. Yani siko sawa hata kidogo. Lakini sasa jamaa ikabidi tu afunguke dakika ya mwisho, akamwambia sasa sikiliza, mimi wala sio hiyo shida, mimi nataka mazingira, nataka mizagamuo. Sasa mimi sina shida yote. Bibi akasikiliza akamwambia yani wewe unataka nini? Yani mimi nataka mazingira, wala siumwi wala nini, yani nataka kitu fulani. Ah, kitu fulani. Bibi kwanza ikabidi acheke. Sasa mshikaji anaendelea kubembeleza, akamwambia nakusikiliza. Jamaa akazidi kuongea, akaongea. Unajua nini, ilikuwa tu ni mawazo ya zamani, sikufikiria kwamba wewe uko hivi. Ah, kwa hiyo leo ndo unaniona mtu, si ndio? Jamaa anaendelea kumwaga swaga tu. Bibi anamsikiliza jicho fulani hivi la malingo. Jamaa anambia yani kiukweli naomba tu nisamee. Bibi akasema wewe si uliniita mimi binti wa kijijini? Si uliniita mimi binti wa kijijini ukaniona mimi mshamba, hutaki kula chakula changu mbele ya watu unanifokea. Akamwambia sasa hamna, ilikuwa tu ni mawazo ya zamani, yani sio hivyo. Leo tu kidogo, leo tu kidogo, naomba tu unihifadhi mwenzio, unistiri. Akamwambia sasa nikustirije? Huku chini tu kidogo tu unistiri. Mshikaji bwana leo kabanwa vibaya, sio poa. Sasa bibi akamwambia yani mimi huyu binti wa kijijini ule kama ulikuwa unamuita binti wa kijijini, hamna, yani mimi sikuwa namaanisha hivyo. Ah, sasa unataka nini? Kidogo tu, yani kidogo kidogo, yani kidogo kidogo, yani sio sana, yani sio sana. Kidogo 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 kidogo, kichwa tu peke yake. Bibi akacheka akamwambia yani hapa leo upati kitu. Upati kitu. Mimi si unaniita binti, ulikuwa unaniita binti wa kijijini. Binti kwanza akaona kwanza mtege. Ah, akamwambia sasa unanigusa liweje? Yani kwanza upati kitu. Jamaa anaendelea kubembeleza, akabembeleza. Bibi akapanda juu ya kitanda. Bwana, hii situation ni ngumu sana kwa mwanaume yote yule mwenye akili zake timamu. Sasa mshikaji ikabidi naye apande kwenye kitanda. Akamwambia unapanda wapi? Yaani hapo utapanda lakini hapo upate kitu. Hugusi kitu. Jamaa akamwambia kidogo tu basi, kidogo rafiki yangu, kidogo. Bibie kwanza ndo kwanza akalala hivyo jamani. Alex naye ikabidi aweze kubembeleza penzi bwana, ikabidi aweze kupanda hapo. Alipopanda sasa bibi akabidi kusogea upande wa pili, yani ndo kwanza hata hataki kumgeukia mshikaji. Mshikaji akataka kunyanyua mguu fulani vile. Bibi akashtuka, nimekwambia kwanza usinisogelee. Jamaa akafanya kama onyesha onyesha kidogo mguu. Vipi kwani? Ah, mguu kidogo una shida, una shida. Bibi anamwangalia tu mshikaji anavyohangaika. Bwana mimi sijui mshikaji atafanikiwa au hatafanikiwa bibie, maana anakwambia amekaza kinoma noma. Bwana mimi nikukumbushe kusubscribe. Hii ni part 1, lakini pia tunaendelea na part 2 ambayo inakuja sasa hivi hapo. Na zee, sijui itakuwaje, mshikaji kule atafanikisha au hatafanikisha na hatima itakuwa vipi? Twende pamoja hapo chap chap, narudi sasa hivi. Usisahau kusubscribe pamoja na kulike video hii na kucomment. Niambie mwenyewe umeonaje kitu hiki kinaendaje hapa. Chap chap, tunarudi sasa hivi.